Huyu babangu mzazi alifukuza mama mpaka akachukua ng'ombe zenye alikuwa ameshafanya nini, ameshatoa kama mahari. Alichukua ng'ombe zake.
Alikujia kwa shosh.
Sasa shosha akamuuliza, na unataka ng'ombe na watoto? Watoto si hao ni watoto wako? Akasema hataki watoto. So according to me, by then vile nilikuja kurealize ni kama nilikuwa naona tu ni kama si dada, my biological dada hakukuwa kawaida, ni kama kuna tu kitu yenye ilikuwa inamsukuma afanye vitu kama hizo. So hatukuwa na choice kwa sababu we were still young and by then ilipata kama sikuwa najua anything mimi. So mama akapatana na bwana mwingine, kwa hiyo pilika pilika ya kuuza samaki.
Okay, biological dad alikujia mahari, arudishiwe mahari zake.
Yeah.
Akachukua.
Alichukua ng'ombe zake zenye alikuwa ameoa mama, anazo mama.
Okay.
Alichukua ng'ombe zake, zilikuwa ng'ombe nne, alizichukua. So mi maisha yangu mostly ilikuwa kwa shosha aliyezaa mama.
Ah.
Yeah. So after that mama akapata bwana mwingine. So bana, huyu baba alipromise ya kuwa atatulea kama real dad, kama watoto wake.
Watoto wake.
So by then ilipata kama au masista wangu wawili mostly hawakuishi na huyu baba, huyu step dad. Hawa sister wangu walikuwa naishi na masis wa mamangu sasa. Sasa mimi mwenyewe ndio nilikuwa naishi na huyu step dad.
So wewe na mom na stepdad.
Na step dad
Huyu stepdad alikuwa na familia ingine?
alikuwa ameshaoa lakini alifukuza huyo bibi.
Okay.
So mama alipata kama hana bibi.
Okay.
So after that ilipata kama tulikuwa tunaishi North hiyo enzi. Huyo step dad alikuwa anaishi Mathare North hiyo enzi.
So hiyo time yote Nairobi, mama ashakuja Nairobi.
Ashakuja Nairobi, tushakuja.
Ukakuja naye.
Tumekuja na yeye.
Huyu bwana alipatana naye Nairobi.
Alipatana na yeye Nairobi.
Okay.
So the more hapo Mathare North.
Hapo Mathare. Okay.
So the more nilikuwa naanza kugrow ndivyo huyo baba akaanza kufanya nini? Kugeuza, like kuleta ile nini yenye hakukuwa nayo. Ile yani character yenye hakukuwa nayo. Huyu baba, huyu step dad akaanza tu kuni mistreat, ilipata like any slight mistake mimi like nimegrow tu kiboko yenye ilikuwa nachapwa nayo ni nyaunyo na kebo ya stima. Hiyo ndio ilikuwa ni kiboko yenye
Mlikaa naye for how long ndo akaanza kuchange?
kuchange. Tumekaa na yeye almost a duration of inaelekea 8 years.
Okay, venye venye alipatana na mama wameoana, alikuwa anakaa vizuri. Then after how long ndo akaanza ku show behavior mbaya mbaya?
After yani ni mtu mwenye like wakati kama ameshalewa tu, ashakunywa tu pombe, ni mtu mwenye sasa ni like ni kama ako tu very wild.
Okay.
Ako tu very wild kabisa kabisa, na ni mtu mwenye like akiwa kwa nyumba ni mtu mwenye hamngeweza hata kuwa na furaha, ni huzuni tu, kwa sababu alienda tu akachange once. Na hiyo ego ni mamake mzazi ndiye alianza kumpea. Kwa sababu gani? Mamake mzazi alianza kucomplain ya kuwa amechukua bibi mkubwa na watoto. Sasa mamake mzazi alikuwa anataka aachane na mamangu, unaona. So after that vile tulikuwa huko Nairobi, akapiga deal na mamake mzazi ati kwa sababu unajua kuna zile maboma zenye ukienda kama ni kijana unauliwa. Kuna hizo boma kama hizo, like ukienda kama mtoto mwenye hajazaliwa kwa hiyo boma unauliwa kama ni kijana ya kuna boma kama hizo.
Kama ni kijana.
So mimi nilijipata kwa boma kama hiyo.
So ulikuwa uuliwe wewe.
Yeah, hiyo that was the plan. Kwa sababu by the time yenye tulikuwa tunaishi huku, kuna time yenye huyu jamaa, huyu baba alikuwa anaweza nipiga mpaka aninyonge kwa kitanda, na mama akicomplain tu hivi, mama pia naunganishwa nayo, napigwa nayo. Ilifika to a time siku ingine like sasa nilikuwa nikaenda nikamuogopa. Kuna siku ingine nimetoka tu shule nikiwa primo, nilitoka tu shule na kufika tu kwa mlango, hiyo uoga kwa sababu ya hiyo ukali yake kaniingililia, kwa sababu ilikuwa kitu kama saa 12:30 tulikuwa na debate hiyo siku, na ni mtu mwenye ungemwelezea anything akuelewe. Ni mtu tu mwenye alikuwa tu like ya hakuna kenye unaweza mwelezea, ilikuwa tu ni vita saa zote. So hiyo siku nikashikwa na uoga kwenda kwa nyumba. Sasa kufika kwa nyumba, kitu kaniambia nibishe, Kitu kingine kaniambia hapana, unaenda kupigwa. Sasa mimi sikuingia kwa nyumba, nikaenda kwa ndugu yake. Huyo ndugu yake alikuwa anaishi side za Muradi huko, side za Muradi, still bado ni Mathare. Nikaelezea ndugu yake ya kuwa mimi nilikuwa naogopa kuenda kwa nyumba, nimefika mpaka kwa mlango lakini naogopa kubisha kwa sababu najua naenda kupigwa. Ni mtu mwenye hauwezi muelezea kitu mpaka akusikie. Sasa ndugu yake akampigia simu akamwambia mimi niko nimelala huko. The following day akakuja akanichukua, akaniuliza kwa nini sikuenda kwa nyumba. Nikamwambia nilikuwa naogopa kwa sababu vile unakuanga mkali nilikuwa nakuogopa unaenda kunipiga. Nakwambia alinilalisha uchi ya mnyama vile nilifika kwa nyumba. Uchi ya mnyama, yani vile nilizaliwa. Nilipigwa na ilikuwa ni nyaunyo ndiye alikuwa ananipiga naye. Nilichapwa viboko. I remember that time mom vile alianza kuteta, mom pia akapigwa, nikaambiwa sikuli siku mbili. Sasa mwili ilikuwa imefura, alafu mama akaenda kwa kuna ndugu yake alikuwa hapo karibu. So huyo ndugu yake, Ya ndugu ya mama.
Ndugu ya mama.
Huyo ndugu yake vile alikuja akapata kama mwili imefura, ndugu yake akamwambia si aende ashtaki huyu baba kwa polisi kwa sababu this is not right, vile anafanya nini, anani mistreat. Sasa mama pia hiyo time ilipata kama hana chochote, vile alienda akashtaki polisi, pia alikuwa anataka pesa ya kukuja kumshika, mama pia hana pesa. Hiyo kesi ikaisha hivyo. Sasa after that nilivumilia tu na hii maumivu, ikafika to a point yenye
Hapo ukiwa na miaka ngapi hiyo time?
Hiyo time ilikuwa niko na miaka 14 hivi.
14 years.
Yeah, 14. So after that huyu baba akaenda nyumbani ushago. Kurudi from nowhere akasema nataka niende nisome ushago. Unaona? Sasa kwao sasa.
Kwao sasa. Kwa kina stepdad sasa.
Huyo kwa kina stepdad sasa.
Kwao ilikuwa wapi kwa sasa?
Ilikuwa side inaitwa Kabondo.
Kisumu bado?
Kabondo ni Homa Bay County.
Homa Bay, yeah, okay.
Yeah, side za Oyugis before ufike Oyugis. So after that mama akamuuliza mbona niende ushago kusoma yet hata term sijamaliza huku, like hatujafunga, mbona nipelekwe ushago? Kumbe baba alisha make deal na mamake mzazi, walikuwa wanataka waniue.
Wakuue.
So mama hakukuwa na otherwise kwa sababu yeye hakukuwa anajua kenye inaendelea.
Hana pesa pia.
Hakukuwa na otherwise kwa sababu angeweza kuteta, kwa sababu hiyo kuteta pia inaleta kupigwa. So mama akaniambia tu, ah, mtoto wangu, wewe fanya nini? Wewe enda tu nyumbani usome huko, kama ameamua huko ndio anataka sasa uende ukasome. Tulienda nyumbani, yeye ndiye alienda na mimi. Na ilipofika vile tulifika nyumbani, tulifika asubuhi, tulitravel usiku, tukafika asubuhi. Sasa hii asubuhi kufika jioni, yeye akarudi Nairobi, akaniacha na huyu shosh ambaye ni mama yake.
Homa Bay.
Sasa huko Kabondo,
That's Homa Bay.
huko side za Freddy Jakadongo, huyu msanii.
Okay.
So kufika jioni, huyu shosh akaniambia ati kuna matanga hapo karibu nao na hiyo boma ya boma kuna matanga na mimi siwezi lala peke yangu kwa nyumba, tuende na yeye. So mi nikamwambia, ah, si uniache tu, mimi niko na uchovu kulingana na safari, niko na uchovu, acha tu nilale kwa nyumba. Akakataa, akasema tuende. So kufika kwa matanga ilikuwa ni wageni wenye walikuja na minibus. Hizi size za Nico, Super Metro, hiyo size, hiyo gari ilikuwa hiyo size. So nikaenda nikaambia shosh ya kuwa nahisi usingizi. Ilikuwa ni matime ya saa 3 usiku ikielekea saa 4 hivi. Nikamwambia nahisi usingizi, anirudishe kwa nyumba nilale. Na hiyo time huyo shosha akaniambia ya kuwa haezi rudi kwa nyumba, niende nimngoje, nikae chini nimngoje mpaka time yenye atarudi kwa nyumba. Sasa mimi kuna kitu ilikuwa inanikimbililia kwa nini? Kwa akili. Kaniambia ya kuwa vile shosha amekataa kufanya nini? Kunipeleka kwa nyumba. Hiyo kitu ika stick to kwa mind yangu kabisa, ikaniambia ya kuwa niingie chini ya gari. Ya kuwa chini ya gari iko na joto niingie. Kumbe Hii minibus yenye ilileta wageni.
Chini ya gari gani? Gari yenye Kwa mazishi.
Hiyo ilikuwa ni mazishi yenye imeshazikwa. Sasa hao wageni ilikuwa ni makumbusho sasa. Hao wageni walirudi.
Around your area.
Walikuja sasa, wageni walitoka Kisumu. Sasa walikuja na hiyo minibus. Sasa kumbe mimi mwenyewe hiyo kitu wakati ilikuwa ina drive kwa akili yangu, like sikuwa naweza nini chochote, kuview chochote. Mimi hiyo gari ndio nilikuwa naona kuingia chini ya gari, unaona? So naelewa tu wakati umefanya nini, wakati umewekwa ya kuwa yani nguvu ya dawa. Nguvu ya dawa unajua wakati imestick kwa mwili yako, huwezi nini anything. Hiyo tu penye ulikuwa umesetiwa ya kuwa inaenda kukufanya, ndio kitu inafanya nini, inakuelekeza. Sasa walini set up,
So ulikuwa umerogwa uende ulale kwa hiyo gari?
Walikuwa wamenipangia, waliniroga ya kuwa niende nilele kwa gari, alafu gari niue.
Ulijuaje?
Si kulingana na after hiyo accident tulikuja tukajua after hiyo accident kufanyika.
Okay.
Sasa si mimi hiyo usiku tu si hiyo time
Okay, hiyo usiku shosh amekataa ulale kwa nyumba. Ukaenda ukalala kwa gari imepakiwa.
Nikaenda nikalala chini.
Okay, what happened after hiyo?
Sasa after kulala chini usingizi kanishika. Mimi nikalala tu. Kufika saa 10 usiku dereva kaingia kwa gari. Dereva kaanza kuturn akirudi reverse.
Na umelala chini ya gari?
Na niko chini ya gari, chini ya gari. Dereva kaanza kurudi reverse. Kwa bahati yangu ama kwa bahati ya Mungu, mguu ya gari ya mbele ikaenda ikashika hizi mguu zangu. Na nilikuwanga napendanga kulala hivi yani. Ikaenda ikashika mguu yangu. So kushika mguu yangu, hiyo mguu ya mbele ikaanza kunini kurotate kwa haraka kama ile gari yenye imekwama kwa matope. Ngeng, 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 ngeng. Ikaishinda kabisa kupita. So unajua dereva kashangaa ni nini imezuia hii gari kufanya nini? Kupita. Dereva katoka nje. Na watu wenye walikuwa side walikuwa nasikia kama mtu analia chini ya gari. Sasa after that dereva kumulika chini akapata kama mguu ya gari ya mbele bado iko kwa mguu zangu. Na nalia. Sasa akaambiwa aingie arudi mbele kidogo ndio nitolewe. Sasa vile alirudi mbele nikatolewa, nakwambia mguu ya gari ilikuwa imesha nini hii mguu yangu mpaka imefika kwa mfupa ya katikati. Mguu yangu hii side na hii side. Kafika kwa mfupa ya katikati. Ilikuwa tu ni mfupa ya white ndio sasa inaonekana.
Na umeshaamka?
Hapana, mimi bado nimelala, si unajua wamenivuruta, nimetolewa huko chini ya gari, wamenivuruta, wamenitoa. Wamenitoa chini ya gari.
Okay.
Kwa sababu ile time yenye dereva alitoka ilipata kama mguu ya mbele bado iko kwa mguu yangu. Mguu ya gari bado ilikuwa kwa mguu yangu. Ndio akaambiwa afanye nini? Aingie kwa gari, apeleke gari mbele kidogo ndio apate nafasi ya kunitoa. Sasa after vile dereva alienda aka nini mbele, akapeleka gari mbele kidogo, si watu wakanitoa. Nilipata kama hiyo mguu, hiyo nyama imeshasiagwa mpaka imefika kwa mfupa. Yaani hiyo mguu ya gari.
Kwa hii mguu?
Hii mguu na hii side pia. So huyo shosh kukuja akaanza kujidanganya kuwa analia tio, akaanza kulia tu hapo. Mimi nikapelekwa hospitali. After kupelekwa hospitali, nikakaa hospitali ilikuwa ni mwaka moja. Na hii mwaka moja huyu baba vile alitoka, huyu baba hiyo siku yenye nilipelekwa hospitali, mamangu akapigiwa simu. Mamangu akatravel to the following day akakuja nyumbani. Sasa mama ndiye alikuanga na mimi kwa hiyo hospitali. Hiyo hospitali inaitwa Okita, iko Kadongo. Sasa mama akakaa na mimi, na ule baba vile alikuja akarudi Nairobi, hakuwahi rudi tena kuniona kwa hiyo hospitali. Vile alikuja mara moja tu akaniona na akarudi Nairobi, hakuwahi kuja tena kuniona. Haya, sasa ilifika to a point yenye sasa mama pesa hakuna, bili imeenda juu. Sasa mama pia hana pesa hapa. Mimi siwezi tembea penye kitanda yenye nilikuwa nimelala ndio naenda haja kubwa na haja ndogo. So madaktari wakanipima wakasema ya kuwa inafaa nikatwe mguu. Unaona? So wakasema ati kwanza nipelekwe x-ray. Nikapelekwa x-ray Russia Kisumu, hii Jaramogi Oginga Odinga. Nikapelekwa x-ray wakasema ati mfupa ni kama zimeachana kidogo. Mfupa za mguu zangu kulingana na vile hiyo mguu ilifanya, mguu ya gari ilifanya nini? Ilikimbilia, ilikanyaga.
Akasema mfupa imeachana kidogo. Sasa mi mostly ilikuwa tu ni wheelchair, nikitaka kuota jua ni wheelchair na kurudishwa kwa kitanda ya hosi. Nikamaliza one year nikiwa hospitali.
Huyu shosh mama step dad anakuja.
Sasa hakukuwa anakuja, alikuwa anakuja tu once once, lakini hakukuwa anakuja mostly. Hakukuwa anakuja. Sasa mama ndiye anakaa na mimi, anarudi kwa nyumba, anaosha manguo, anarudi tena hospitali. Sasa ikafika tu point yenye sasa mama hana pesa, ikabidi tu sasa mimi ananiacha tu hospitali, anaenda nalimia watu like kupiga nini hii kulimia watu alafu napewa pesa kidogo yani. Ndio sasa pate vile hata naweza pata nayo hata vitu kama fruits hivi zenye naweza kula. Ikafika to a point yenye sasa one year mwenye hospitali akasema bili yangu imefika 1.5 million yenye sasa siwezi endelea kukaa kwa hospitali. Kwa saa hizo bado tu niko kwa wheelchair, like bado siwezi hata kanyaga chini. Sasa mwenye hospitali akasema amenipatia kitu kama 3 months, kama pesa ijaletwa itabidi tu nitolewe. So hizo 3 months vile ziliisha, pesa ikupatikana. Hiyo 3 months vile iliisha, pesa ikupatikana. Sasa ikabidi tu mwenye hospitali aniache free, ambapo hapo pia niliona miujiza ya Mungu. Nilienda na hiyo bili ya 1.5 million sikulipa, yenye ilikuwa tu ni miujiza kwangu, kwa sababu mwaka moja ukiwa kwa hospitali, na hiyo time ilipata kama hii mambo na SHA, hizi mambo za sijui NHIF nini haikukuwa imetokea. Ilikuwa ni 205.
Hii ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 205.
205.
Yeah, 205. So vile niliachwa nikapelekwa nyumbani, sikuwa naweza bado kanyaga chini. Sasa nilipelekwa bado nilikuwa na bandage.
Uko kwa wheelchair bado?
Eh, nilikuwa na bandage na nilikuwa sasa wheelchair sikukuwa nayo kwa sababu mama hakukuwa na hiyo uwezo.
Oh, so uko na crutches sasa.
Hata crutches sikuwa nazo. Nilikuwa nimewekwa tu kwa pikipiki, nikapelekwa nyumbani. Kufika nyumbani nikalalishwa tu hapo kwa inaitwa hii nini yenye hizi mattress hizi ndogo ndogo. Nikalalishwa kwa nyumba hapa sasa kwa stepdad sasa. Baada ya hapo nilikuwa naomba Mungu sana, nilikuwa naomba Mungu sana nikiimagine ati mguu yangu inafaa ikatwe na nikiimagine yani sitatembea tena. Nilikuwa naomba Mungu sana nifungulie njia ili nisikatwe mguu. Sasa hapa mam, huyu baba kumbe hiyo time yenye alikuwa Nairobi, mama akiteseka tukiwa na yeye huku nyumbani, huyu baba alienda akaoa mke mwingine tena Nairobi.
Huu step dad tena akaoa mwingine tena.
Huyu stepdad Aya, akaoa mwingine huko Nairobi. Sasa hakukuwa anakuja nyumbani, hakukuwa anakuja kabisa kabisa. Hiyo ilikuwa sasa ni 206 sasa, hakukuwa anakuja nyumbani sasa. Sasa mama alikuwa analimia tu watu ili apate hata unga. Ilifika to a point yenye unaona hii shamba za sweet potato, wakati sweet potato zimetolewa, si unaona kuna zile zenye zinamea mea tena. Anaenda kwa mashamba za watu anatoa hizo, ndio turudi tu, arudi nazo nifanye nini tukule. So ilipata kama kijana mwenye ananifuata ambaye ni ndugu yangu mwenye alizaa na stepdad, ilipata sasa ndiye ameanza kutembea, hakukuwa mkubwa vile. So ilifika to a point yenye mama alizoea tu hiyo maisha, mimi mwenyewe kitu ikaanza tu kunikujia ya kuwa nifanye nini, nianze tu kukanyaga chini polepole polepole tu. Hiyo ujasiri kanikujia nikibelieve kwa Mungu ya kuwa sitaki nikatwe mguu, unaona. Sasa mimi kuna daktari mwenye alikuwanga amefungua pharmacy, yeye alikuwa anakuja ananifanyia nini inaitwa Kuosha.
Kuosha.
Alikuwa anakuja ananiosha hii kidonda, after 2 days anakuja. So ikafika to a point yenye nikaanza tu kukanyaga chini polepole, ikiwa tu na fimbo, kanyaga tu chini, saa zingine nashikilia ukuta nikikanyaga tu chini mdogo mdogo mpaka kidonda ikaanza tu kupona, kaanza tu kupona mpaka ikafika to a point sasa nikaanza tu kukanyaga kabisa yenye naweza tembea, nikichoka kidogo, nikitembea tu kwa hatua kidogo napumzika, mpaka Mungu alienda akanifungulia njia mpaka nikatembea kabisa, ambapo vile ule baba aligundua ati ile mpango yao ile vile waliniroga ya kuwa nikufe through gari haikufanikiwa. Ikafika to a point yenye Kuna shosho mmoja wa hiyo eneo ndiye alikuja akaambia mamangu ya kuwa huyu shosho yangu alifanya nini? Alienda kwa mganga ili afanye nini? Amroge, aniroge mimi mwenyewe.
Wewe.
Huyo shosho alikuja akamwambia, huyo shosh alikuwa anaona vile yale mateso Jirani.
Jirani tu, jirani.
Kwa sababu huyo shosh pia alikuwa ni mtu mwingine mwenye walikuwa wanasema ni mtu mwenye anapenda hizi mambo za uganga. Sasa yeye ni kama alikosana na ule shosho yangu, akakuja akaambia mamangu mpango yenye huyu shosho yangu alikuwa nayo, unaona. So
Walikuwa warogi pamoja na huyu shosho wako?
Walikuwa kwa kundi moja, walikuwa kwa kundi moja. Sasa yeye akaenda ka reveal secret yenye ilifanyika.
Kurevealia mamako.
Kurevealia mamangu secret yenye ilifanyika. Sasa mamangu alikuwa anaomba tu Mungu kulingana
Hii time umetoka hosi, unaoshaosha kidonda hapo nyumbani kwa shosh. Huyu shosh alikuwa na behave aje?
Huyu shosh alikuwa na hiyo time hata kwa mamangu hapo kwetu mostly hakukuwa anapendanga kukuja. Anaweza kuja kwa wiki, anaweza kuja mara moja. Hakukuwa anapenda kukuja kwa sababu mamangu pia hakukuwa anataka. Hakuwa anataka mamangu. Si alikuwa anasema kijana wake ameoa mama mkubwa mwenye ako na watoto.
Okay.
Unaona? So kwa huyo hapo hakukuwa anapenda kukuja hapo. So mimi mwenyewe ikafika to a point nikauliza mam, mam, si unirudishe kwa babangu mzazi aliyenizaa.
Biological dad sasa.
Si
Biological dad sasa hiyo time ako wapi? Hajasikia hii story yote?
mimi hata nilikuwa nimemsahau, alikuwa huko, unajua from Kabondo na huko kwetu ilikuwa ni mbali sana. Ama lakini mi vitu zenye nilikuwa nimeanza kuona ilipata kama sasa akili imeshaanza kujifungua. Nikaanza kurequest mama, mama akaniambia huko tulifukuzwa, nivumilie tu. Hata kama ni kugumu aje, nivumilie tu kwa sababu hakukuwa na otherwise. Kamuuliza sasa, haya mateso nitaziona mpaka when? Haya mateso yenye napitia nitaziona mpaka when? Ikafika 209. 209 tena wakaanza kunipangia tena.
Sasa umeanza kutembea sasa.
Sasa nimeanza kutembea mpaka nika regain, nikarudi shule. Sasa kurudi shule ilipata sasa vile nilirudi shule nikafanya mtihani.
Hapo ushago hiyo area bado.
Hiyo area tu.
Nani anakusomesha?
Ile time si bado ilikuwa tu hatukuwa tunalipa primary.
Okay.
Ilikuwa si hiyo enzi ya enzi ya Kibaki.
Lakini food unakula wapi, unaishi wapi? Kwa huyu shosh?
Hapana, si tulikuwa na kwa nyumba yetu, kwa nyumba yetu Simba yani.
Kwa mama au mmeenda kando? Oh, okay.
Sasa mama kanirudisha shule. Sasa nilikuwa natembea tu vizuri, ni ile tu sasa ilifaa nirudishwe kwa x-ray tena. Na mama bado hakukuwa na hiyo pesa ya kunirudisha x-ray ili waone kama hizo mfupa zimerudi pamoja. Hakukuwa na hiyo pesa. Sasa ikafika to a point yenye vile nilirudi shule nikaanza kuperform, nikakuwa number 3. The whole year nilimaliza nje, na vile nilirudi shule nikakuwa number 3. So kukuwa number 3 kwa performance nikaanza tu kuperform vizuri. Vile ilifika term 3, yeah, I remember ilikuwa class 4. Vile ilifika term 3,
Sasa bro, shosh hapo hivyo, ajui kijana wake ameoa mwingine Nairobi?
Alishajua sasa wameficha. Alikuwa amesaidi na
Sasa kama wameficha na bado mnaishi kwa shosh huko, hawezi hakuwafukuza?
sasa hatukuwa tunaishi kwa shosh. Boma ilikuwa moja, compound ni moja, lakini mamangu ako na nyumba yake.
Lakini compound moja. Okay.
Yeah, mamangu ako na nyumba yake ambapo shughuli yake anamaliza kwa nyumba yake. Yeye haendi hata kwa huyo shosh, kwa huyo shosh hakukuwa naenda. Ambapo kama ni mambo na kukula ni hapa tu kwa hii nyumba yenye tulikuwa tunaishi. Yeah.
Huyu stepdad hajai kuja nyumbani yote.
Huyu stepdad hajawahi kuja, si tunasikia tu ameoa mke mwingine Mluya, ako nayo Nairobi. Sasa ilipofika nika perform shule vizuri.
Uka perform sasa shule.
Sasa nilikuwa top 3, nilikuwa top 3. So ikafika to a point huu kijana, huu ndugu yangu alikuwa ashaanza kugrow. Ikafika to a point yenye sasa huyu ndugu yangu, huyu mdogo wangu sasa mwenye amezaa na huyu baba.
Huyu mdogo wako sasa. Huyu stepdad yeye.
Huyu baba alikuja akamchukua akaenda naye Nairobi. Sasa tukawachwa wawili, mimi na mom sasa peke yake.
Ah.
Sasa ilifika to a point yenye kuna point yenye walirudi nyumbani na huyu mdogo wangu sijui ni kitu yenye alifunzwa. Ilifika to a point yenye ananiambia sasa ati mimi si mtoto wao. Ananiambia mtoto, wakarudi ushago sasa na huyu mama mwenye alioa tena.
Ah, walikuja Nairobi then wakakuja ushago. Ah.
Sasa huyu mdogo wangu alikuwa ananiambia mimi si mtoto wao, huyu si babangu, niende nirudi kwetu.
Sasa nikauliza mama.
But mnashare mama moja.
Mama naye ni mmoja. Sasa nikaulizia mama, unasikia kenye huyu mtoto ananiambia? Mama akaniambia ati nivumilie tu hata kama nasikia mambo inakaa aje, kwa sababu hakuna penye naweza enda huko. Dada alitufukuza tukiwa wachanga, na huko sasa ni kuvumilia tu, lakini kenye tunapitia ni magumu sana. Sasa ikafika 209 wakati sasa nilitoka huko kabisa 209, baba alikuanga bada, huyo stepdad bada alikuanga Nairobi. Sasa alikuanga anakuja tu once once ushago. So unajua support ya nyumbani naye hakukuwa na nini. Yeye sasa maisha yake ilikuwa Nairobi. Sasa mam pia huku alikuwa tu ile ya hand and mouth, kulimia watu na ili nikule. Sasa hiyo 209 mam alienda matanga kwao. Hii matanga aliambia huyu stepdad, alimpigia simu akamwambia wamepata matanga, ili stepdad, huyu stepdad kama naweza mtumia pesa ya kwenda. Huyo stepdad akakataa. Sasa mama akafanya juu chini, akalemea watu, akapata pesa ya kwenda kwa matanga. Na hiyo siku yenye alikuwa anaenda, unajua kuambia stepdad. Sasa kwa bahati mbaya hiyo siku ndio stepdad akakuja ushago. Sasa mimi kutoka shule, stepdad akafanya nini? Akaniuliza, nikapata amekuja na roho ikaanza tu kudunda, kwa sababu nilijua tu ni mtu mwenye akikuja tu hivi ni vita tu. Roho ikaanza tu kudunda, nikasema leo naye siku zuri. Akaniuliza mamako ako wapi? Nikamwambia mama alienda matanga. Anaweza tokaje bila kuniambia? Anaweza tokaje? Ni nani amempatia ruhusa kama hiyo? Anaweza tokaje bila kuniambia? Nikasema tu leo naye siku zuri. Vile mama alirudi kitu kama saa 1 hivi kutoka matanga.
Alikuja all the way from Nairobi.
The stepdad. Stepdad alikuja all the way. Yani,
So ameacha yule bibi yake mpya Nairobi.
Alimwacha Nairobi.
Akapata mama ameenda matanga.
Matanga, eh. Sasa vile alikuja akasema mamangu leo anataka kujua yeye ni nani. After that mam vile alirudi, mam vile alipeleka tu mkono kwenda kumsalimia, nakwambia alipiga mamangu teke akaanguka huko chini, alipiga mamangu. Na mimi sasa unajua hiyo time ilipata kama akili ishaanza kurevuka. Nikapata tu nafasi kidogo, kwa sababu alikuwa mtu mwenye akianza kupiga mama, wewe pia unapigwa.
Anapiga kila mtu.
Wakati ameanza kunipiga mamangu pia lazima apigwe, tunaunganishwa. Ikafika to a point yenye nikapata nafasi nikakimbia mpaka kwa chief. Kukimbia kwa chief nikaelezea chief, na alikuwa mtu mwenye alikuwa anaogopa mpaka kwa village. Kwa hiyo tu kijiji alikuwa anaogopa, alikuwa mtu rough sana, alikuwa anaogopwa kabisa. Sasa kufika kwa chief nikaelezea chief, alikuwa ni assistant chief. Nikamwelezea kuwa baba anaua mama nyumbani, naomba mtume hata mayouths wenye wanaweza enda kufanya nini kumsaidia before amuue. Kwa sababu by hiyo time ilipata kama nimeacha amempiga. Vile huyu assistant chief alituma mayouths hapo, alikuwa vijana kama watatu wanne hivi. Huyu baba alivurugana na hao vijana, na hao vijana pia unajua ni mtu mwenye alikuwa anaogopa sana huyu stepdad alikuwa anaogopa sana. Alikuwa anaogopwa kabisa. Hao vijana wakakimbia. Sasa wakati alikuwa anavurugana na hao vijana ndio mimi sikurudi hapo. Hapo ndipo mamangu alipata nafasi akatepa.
Akahepa.
Sasa vile aliepa mimi sikurudi, nikaenda nikalala kwa kina best yangu mwingine, kijana mwenye tulikuwa tunasoma na yeye shule moja. Sasa the following day, kumbe penye nilienda nikalala ilikuwa distance mbali kidogo. Ndipo kumbe sasa natembea vizuri.
Siku hizi unatembea sasa vizuri hiyo time tu. Okay.
Sasa vile hiyo place yenye mama alienda akalala ilikuwa kutu karibu na place yenye mi kumbe nilienda nikafanya nini, nikalala kwa kina huyo kijana mwenye nilikuwa tunasoma na yeye. So nikakutana na kijana mwingine. Unajua sana nilikuwa natembea lakini naogopa ule baba sifanye nini, akutane na mimi, asikutane na mimi kwa sababu aliswear ya kuwa akikutana na mimi ananimaliza.
Atakumaliza.
Ni mtu mwenye hii mambo na panga hakukuwa anabembeleza. Yaani tu anything weapon yoyote akutane nayo atakumaliza, atakupiga nayo. Sasa mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa na uoga. Nikakutana na kijana mwingine hapo. Akaniambia mama yako alifanya nini? Alilala kwetu na aliniambia nikikuona nikwambie uende. Vile nilienda kwa kina huyo kijana nikaona mamangu. Mamangu yani mpaka sikuwa najua ni yeye. Sikuwa najua ni yeye. Yani mamangu hii sura ilikuwa imevimba.
Amefura kila.
Imevimba yenye huwezi jua hata ni Yaani sikuwa najua ni yeye kabisa kabisa. Mpaka nikamuuliza mama, huyu ni wewe kweli ma? Machozi kaanza tu kunitiririka, yeye pia machozi kimtiririka. Sasa huyo bomu najua singeweza kurudi tena. Mamangu pia akaniambia anaongea na huyu mama mwenye alikuja akanini kwake, anitafutie pesa nifanye nini? Niende nayo kwa shosha aliyezaa mama sasa. Nakwambia ilikuwa kitu kama 2 days hivi, mi bado nimejificha tu kwa kina ule kijana. Vile nitoka hapa sasa penye mamangu alikuwa. Sasa nikarudi tena penye mamangu alikuwa after 2 days. Akaniambia huyo baba ameambiwa na ndugu ya huyo baba. Ndugu ya huyo baba alimfuata mpaka penye alikuwa, kwa sababu vitu zenye huyo baba alikuwa anafanya hazikuwa zinapendeza ndugu yake. Sasa huyu ndugu ya huyu baba, huyu stepdad alifuatilia mamangu mpaka akasikia penye mamangu alikuwa. Akakuja akamwambia huyu baba amechoma kila kitu yangu yenye ilikuwa kwa hiyo boma. Vitabu zangu, manguo zangu, kila kitu yenye ilikuwa inaita jina yangu kwa hiyo boma, mpaka mapicha zangu, kila kitu alichoma mpaka zikageuka jivu. Sasa mimi niseme kitu yenye nilitoka nayo kwa hiyo boma ni manguo zangu tu zenye nilikuwa nimevaa wakati nilibadilisha vile nilitoka shule. Hizo manguo tu zangu zenye nilikuwa nimevaa ndivyo vitu zenye nilikuwa nimebaki nazo. Kila kitu yangu alichoma. Sasa
Yaani venye ulienda kwa chief, hakukuja kushikwa?
Unajua chief ni relative wake. Sasa vile chief alituma wale ma youth, vile alivurugana nao, chief hakushughulika tena kufanya nini? Kurudi tena kuulizia kenye ilikuwa inaendelea, hakuulizia. Ni mtu mwenye alikuwa anaogopa sana kwa village.
Yaani huyu ni stepdad anawahangaisha hivi the whole village, eh?
Imagine the whole village. Alikuwa mtu mwingine hatari sana. Alikuwa mtu mwingine hatari sana.
Haya, ukarealize vitu zimechomwa kila kitu.
Sasa kila kitu yangu ilikuwa imechomwa, ikuwe ni vitabu, ikuwe ni manguo, viatu zangu. Mimi slippers zenye nilikuwa nimetoka nazo na ilikuwa ni short nilikuwa nimevaa na tu ka t-shirt. Hiyo tu ndio niseme ilikuwa kitu yenye nilitoka nayo. Nikarudi nikapatiwa pesa na huyu mama mwenye mama alienda kalala akanini kwake.
Kwake, eh.
Akanipatia pesa akaniambia niende kwa kina mam kwa sababu sasa hakuna otherwise. So mama hiyo time ilikuwa bado hakuna ilipata kama bado mama hakukuwa na simu. Sasa vile alikuwa anaweza elezea ma uncles wangu ambao ni mandugu zake kenye imefanyika, ilibidi andike tu barua. Aliandika barua akaweka kwa envelope akanipea. Kaenda kwa stage nikapanda gari nikaenda Niwaelezee kenye imefanya nini imefanyika.
Pelekea uncles wako.
Sasa mimi nikapanda gari nikaenda mpaka kwa shosh aliyezaa mama. Sasa kwa shosh vile nilimpatia hiyo barua, nilipatia uncle zangu hiyo barua akasomea shosh. Shosh akaanza tu kulia akasema alishakataza huyo mamangu aachane na huyo mtu. Mamangu pia hataki kulingana na vile huyo mtu amekuwa akitutesa, amekuwa akitupiga, akipiga mama, amelilia mama aachane na huyo mtu.
Hakuwa nasikia.
Na mama ameshinda tu kama ako tu kwa huyo mtu, hajui ni nini anakuamilia kwa huyo mtu. So kwa shosh pia maisha haikukuwa poa vile, ikabidi nikamaliza one year nikiwa tu shule, nikiwa tu hapo kwa shosh, kwa kina mam sasa.
Kwa kina mam sasa.
Ndio sasa the following year vile iliisha, ndio nikarudi tena shule. After kwenda shule nikamaliza. Sasa ilikuwa tu nile naenda shule lakini nile tu kubahatisha. Saa zingine vile nilimaliza class 8 nikai join form 1. Sasa ni ile unaweza enda shule inafika hata 3 weeks ukifukuzwa kwa sababu ya fee, hiyo fee bado hakuna. Unarudi kwa nyumba after 3 weeks tena unapata kidogo. Mpaka mimi masomo yangu yote nimesoma tu like kwa mkono ya wanasiasa au wenye wanataka MCA. Unapata mwanasiasa ameenda akakulipia, ametoa kitu kidogo, unasoma mpaka nikamaliza form 4. So after kumaliza form 4, by then nilipata kama passion yangu ilikuwanga kwa music sana. Yeah.
Okay, hii story yote unasoma hadi form 4. Mama kwa wapi? Amesharudi home mama baada ya kwa huyu stepdad?
Aliachana na huyo stepdad. Sasa ikabidi huyu mama mwenye alienda kwake akamforward kwa msichana wake alikuwa huko Mombasa.
Sasa lifetime yangu ya mama mpaka wa leo naongea na wewe, ako Mombasa. Sasa anafanyanga tu biashara ya kuuza omena. Sasa ni ile tu hand and mouth, hand and mouth.
Lakini ako salama.
Ako salama, lakini ule baba sasa aliachana na yeye kabisa.
Na ule mdogo wako mwenye alizaliwa na stepdad?
Ule mdogo wangu alifuata mama. Sasa ni ile Ako na mama huko, but ni ile yeye naye anarudingi kwao.
So ako na mama? Kwa kina huyu dada.
Anarudingi.
Okay. Ah, ukakuja, so ulikuja Nairobi?
Sasa mimi by the time yenye nilikuanga seko, dream yangu ilikuanga kwa music sana. Dream yangu ilikuanga kwa music sana kwa sababu Mungu alinipatia kipaji wa kuandika nyimbo. At the same time Mungu alinipatia sauti ya kuimba, naweza imba. Unaweza nipatia like beat yoyote, hati kweni yenye sikuwa prepared nayo, naweza kukuandikia nayo wimbo, naweza kuimba nayo. Sasa ilikuwa by then nilipata kama nilikuwa nasema siku moja Mungu akinijalia na dream kukuwa one of the artist hapa Kenya. Na ilikuwa ni by then mentor wangu sana alikuwanga ni Otile Brown, bila kudanganya. Otile Brown ndiye alikuwanga mentor wangu sana. Nilikuwa napendanga, like nilikuwa nampendanga sana na nilikuwanga follow, yani nilikuwa namfollow sana. So vile nilimaliza form 4, kulingana na
Ulimaliza form 4 lini?
Form 4 nilimaliza 2018.
2018.
Yeah. Sasa vile nilimaliza hakukuwa na mtu mwenye alikuwa anaweza kunipeleka kule kwa sababu nilikuwa nataka ni join music school. Hiyo ndio ilikuwanga dream yangu. Sasa after kumaliza form 4 nikaanza kuhustle, kuchoma chips mpaka nika save save, nika join Talanta. By then ilikuwa branch yake ilikuwanga pale opposite Garden City. Nilikuwanga branch yake. Nika join, nilijoin 2021.
Niliona kwa timeline yako umemwimbia Obinna.
Yeah.
Umemtolea ngoma Obinna.
Yeah, Obinna nimemtolea ngoma. Obinna nilimtolea ngoma by the time yenye watu walikuwa wanamdiss kulingana na vile amekuwa akisupport watu. Unapata Obinna ana support upcomings, vile ana support watu wenye hawajiwezi. Sasa mimi Obinna amekuanga like mentor wangu sana. Like nimependanga tu vile amekuwa akisaidia watu. Yeah, sasa ni ile unajua unaweza jipata in a point yenye unakuwa yani unapenda mtu kulingana na yale anayofanya mpaka ikuwe tu ni kama addiction, unakuwa tu addicted kwa huyo mtu yenye any post yenye ametoa lazima ufuatilie.
Okay.
Yeah, sasa hapo ndo nilijipata kupenda Obinna sana.
Na ameona hiyo ngoma ulimtolea?
Obinna bado hajaona hiyo ngoma, but nimekuwa niki repost kwa account yake.
Okay.
Yeah.
Oh. Sasa life iko aje sasa hii?
Life haiko sawa, to be sincere, kwa sababu sasa hii ni tu mjengo.
Unafanya kazi gani? Mjengo.
Yeah. Ni mjengo.
Na hamjai meet na huyo stepdad hapa Nairobi?
Yeah?
Huyo stepdad hamjai meet naye hapa Nairobi?
Stepdad hatujai meet. Nasikianga tu like alishatoka huku Nairobi, siku hizi ako maisha ya ushago.
Umeshazeeka zeeka.
Yeah. Ako maisha ya ushago. Right now ako around 50 huko. Yeah.
Okay, unaweza mwambia nini watu? Unaona hiyo life ya where wanamistreatiwa na stepmother, stepdad?
Yeah, mi kenye naweza sema like kuna wenye wamelelewa kwa hiyo maisha, like wamelelewa na stepdad, lakini si wote. Kuna wale stepdad wazuri na kuna wale wabaya, na kuna wale wenye maybe wamepitia maisha kama yangu yenye unaweza pata stepdad akupendi wewe kama mtoto mwenye mama amekuja nayo. Mimi kenye naweza sema ya kuwa siwai give up kwa maisha, kwa sababu if you believe and you trust in God, hakuna yale anaweza mshinda Mungu. Kwa sababu gani? Leo kukaja kuwa kubaya, kesho Mungu akaja kufungua njia. Sasa mimi kama one of the wenye wamepitia kwa maisha ya stepdads, wale wenye kwa mimi mwenyewe sasa as an example, wenye walikuwa kama mtu mwenye amekuwa mistreated sana na stepdad, sija give up kwa maisha mpaka saa hii, bado na push nikiwa na imani ya kuwa Mungu atanifungulia njia.
Okay.
Yeah.
Your sisters wale wakubwa, mnaongeanga nao?
My sister sawa wakubwa wawili, mmoja alituacha 2020, huyo naye alituacha kwa sababu ya corona. Alikufa. Na huyu mwingine naye ako married, yeye naye tuna communicate.
Wako walioleka huko Ushago?
Yeah, ako Kisumu.
Kisumu.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah. So hiyo place yenye nilipata ajali still bado iko mpaka wa leo, mpaka one day one time kwa mapenzi ya Mungu nitawapeleka. It is a true story, mpaka watu wa hiyo village wanajua. It is a true story.
Wanajua ulikorogewa hapo.
Wanajua vizuri, ni true story, si story ya kunini.
Okay. Ah, so hebu sema namba yako kwa sababu unajua Wakenya pia namba yako ni?
Yeah. Yeah. Namba yangu ni 07 128 34 440.
Ah.
Yeah.
Lakini Obinna pia ataona ngoma yako.
Yeah, sasa kenye naomba hii imfikie Obinna. Mi naomba Obinna, hata hii Vurugu 3, dream yangu ni nikuwe one of the artist wenye watakuwa wana perform kwa Vurugu 3, kwa sababu wimbo nilikutolea ni praise song. Nimejaribu ku appreciate kazi yenye umekuwa ukifanya, and besides that mi naomba tu Mungu ani connect na wewe ili nitoe video na wewe. Hiyo wimbo bado sijatolea video, but nimekuwa nikirepost hata kwa nini account yako, na naomba nitoe video na wewe. Sasa hii habari ikikufikia, naomba tu kwa mapenzi ya Mungu
Unaomba Obinna pia kwa hiyo ngoma?
Kwa video ya naomba
Kwa hiyo video? Okay. Na uperform Vurugu 3.
na ni perform Vurugu 3, naomba Obinna tafadhali, naomba tu, itakuwa ni miujiza kwangu na itakuwa ni kama
You have achieved half of your dreams.
itakuwa ni kama nimeachieve ndoto yangu, itakuwa ni baraka kwangu kabisa, kwa sababu dream yangu ni kuachieve kwa usanii, na naona kama wewe ndio mtu mwenye sasa anaweza make dream yangu ikuwe true.
Okay.
Yeah.
So, are you married?
I'm not married.
Ah, sawa. Thank you so much, bro.
Yeah.
Watu wamelala.
Isa.